Amen.
Baba uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Amen. Amina.
Kuna wakati ambapo unaweza ukatendewa mabaya.
Amen.
Kuna wakati mtu anaweza akakukosea, lakini akashindwa kujua kwamba anakukosea.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kuna wakati unaweza ukatenda mabaya, ukashindwa kuelewa kwamba unatenda mabaya.
Amen. Amina.
Watu hawa walikuwa hawajui nini wanachokifanya.
Amen.
Wala hawajui wanaomdhihaki ni nani.
Amina.
Hawajui wanaomtemea mate ni nani.
Amen.
Hawajui wanaomtukana ni nani.
Amina.
Bali Yesu akiwa na uweza wa kimungu ndani yake, aliwaonea huruma.
Amen. Amina.
Kwa sababu ibilisi alitawala ndani yao.
Amen.
Akamuomba Mungu wa mbinguni, akisema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo.
Amen. Amina.
Hii inatufundisha sisi wa Kristo, tujifunze kusamehe wanaotukosea.
Amen. Amina.
Asilimia kubwa ya mambo ambayo tunayapitia ni kushindwa kusamehe waliotukosea.
Amen. Amina.
Leo hii watu wamekuwa wakitembea na chuki miaka na miaka.
Amen. Amen.
Chuki imekuwa ni kizuizi cha uponyaji kwake.
Amina.
Chuki imekuwa ni kifungo cha kufunguliwa kwake.
Amen.
Yesu aliligundua hili.
Amen.
Akaanzisha habari za msamaha, ili hali akiwa katika mateso.
Amina. Amina.
Na anatufundisha kwamba ukiwa kuna mtu anakunyanyasa, kuna mtu anakusimanga, si vizuri ukamlipiza kisasi.
Amen. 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 Amina.
Muombe kwa Mungu apate kumsamehe.
Amen. Amina.
Maana hajui analolitenda.
Amina.
Inawezekana waliokuloga hawakujua wanalolitenda.
Amen. Kabisa.
Inawezekana wanaokurudisha nyuma hawakujua wanalolitenda.
Amen. Amina.
Ni vizuri ukawaombea kwamba Mungu awasamehe.
Amina. Amen.
Na kule kuwaombea kusamehewa, ndiko na wewe unaenda kusamehewa na kuinuliwa.
Amen. Amina.
Fikiria unamuona mtu live anakuchoma mkuki.
Amen.
Anakupiga mijeledi.
Amen.
Anakutemea mate.
Kabisa.
Badala ukasirike useme huyu nami nitamlipiza kisasi, unasema Baba uwasamehe.
Amen. Amina.
Kwa maana hawajui watendalo.
Amina.
Asilimia kubwa tumesemwa na watu na sisi tumeongeza kuwasema.
Amina.
Tumekasirikiwa na watu na sisi tumeongeza chuki juu yao.
Amen. Amina.
Hii sio kujenga, bali ni kubomoa.
Amen. Amina.
Neno la kwanza la Yesu msalabani linasema uwasamehe, kwa maana hawajui watendalo.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mizimu ya kwenu inaweza ikamwingia mtumishi mwenzako, akawa anakukosea, lakini asijue kama anakukosea.
Amen. Kabisa. Amen.
Mapepo yanaweza yakamwingia mtumishi yoyote, au muumini mwenzako, akawa anakutendea mabaya, na asijue kama anakutendea mabaya.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Ni lazima tujifunze kuwaombea wale tulioko pamoja nao.
Amen.
Yesu apate kuwasamehe kwa matendo yao.
Amina.
Hata kama ukiletewa taarifa kwamba fulani alikuwa anakusema, usianze kuingia mwilini ukaanza kumhukumu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muombee, inawezekana si yeye, bali maadui unaopigana nao ndio wameingia ndani yake, ili akuseme na kukurudisha nyuma.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mara nyingi huwa nasema hapo ulipotoka, ulipoanza wokovu, umeharibu kazi nyingi za wachawi.
Amen. Kabisa.
Umezuia wachawi kuloga.
Amen.
Umeharibu mizimu ya kwenu.
Amina.
Je, unafikiri mizimu hii inaenda wapi?
Yes.
Unafikiri mapepo haya unayoyasukuma na kuyapiga kila itwapo leo, huwa yanaenda wapi?
Amen. Amina. Wapi?
Yanamtafuta ni nani atakaa kwake, ili apate kuja kimwili na kukukwaza ushindwe kuendelea na huduma, ushindwe kuendelea na maombi, ushindwe kuendelea na wokovu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Yesu anasema Baba uwasamehe, kwa maana hawajui watendalo.
Amen. Uwasamehe. Amen. Amina.
Simamapo simameni mkiwa na neno juu ya mtu aliyewakosea.
Amen.
Maandiko yanasema hata ukienda madhabahuni, ukitaka kuitoa sadaka yako, ukakumbuka una neno na ndugu yako, urudi kwanza ukapatane naye.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na ukisha kupatana naye, ndio utoe hiyo sadaka.
Ndio. Amina.
Hii tunaona hata mtumishi kwa mtumishi wanashindwa kusameheana.
Amen. Amina.
Lakini bado wanaimba iende mbele injili, wanaimba nyimbo za tenzi, wanaomba maombi.
Amina. Amen. Amina.
Je, maombi haya ni ya Mungu au ni ya kishetani?
Amina.
Jifunze kusamehe.
Amen.
Jifunze kuachilia.
Amina.
Yesu anatuelekeza vizuri.
Amen.
Damu zinamtoka, misumari ishaingia kwenye mikono, mijeledi imemchora mwili mzima, kila mahali yuko tapa tapa.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Lakini badala ya kuwa na hasira kali, anasema Baba, waone huruma wa askari, wasamehe, hawajui watendalo.
Amina. Amen.
Na kadri vile anavyowaombea msamaha, ndio wanazidi kumtandika, ndio wanazidi kuchana mavazi yake ili wapate kugawana mafungu manne.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Leo Yesu aweke moyo wa msamaha ndani yako.
Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Sulemani anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake.
Amen. Amina.
Kama unarudisha mabaya kwa mabaya, kila wakati mabaya hayawezi kuondoka nyumbani kwako.
Amen. Amina.
Kila itwapo leo utakuwa ni mtu wa majanga tu.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Mithali 17:13 msomaji.
Kitabu cha Mithali sura yake 17 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Ndiyo. Kumbe unaporudisha baya kwa baya, ujue nyumbani kwako hakuwezi kuondoka mabaya.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Ukilala ukiamka mabaya yanazidi kukufuatilia. Lakini ukirudisha mema katika mabaya, kila wakati utaonekana ni mtu mwema.
Amen. Amina.
Kila wakati mema yatakufuatilia.
Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Leo Yesu anatufunulia kwamba tujifunze kusamehe.
Amen. Amen.
Alipigiliwa pale msalabani, alikuwa na uwezo wa kukataa, aseme kwamba mimi sikuwa mzinzi, mimi wala sikutenda dhambi.
Kabisa. Amen.
Kwa nini mimi nikapigiliwe msalabani kwa ajili ya wazinzi, kwa ajili ya watukanaji, kwa ajili ya watu wanashindwa kusamehe, kwa ajili ya watu ambao wana masengenyo?
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini hakubagua, hakuchagua, akafa kwa ajili ya wote. Na wote kwa kupigwa kwake wote tukakombolewa.
Amina. Ndio. Amina.
Msalaba ni ishara ya ukombozi.
Amen.
Msalaba ni njia ya wokovu. Ndio maana alianguka pale msalabani, damu iliyotoka ipate kutusafisha, damu iliyotoka ipate kutuokoa.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Namba 2.
Neno la pili linasema, amini na kuambia leo hii utakuwa nami mahala pema peponi. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 23 mstari wa 42 hadi ule wa 43.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. 43 na mwisho. Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Nukta. Amina.
Tuendelee.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Hii inaonyesha kuwa Yesu Kristo anatangaza ufalume wake katika mazingira yale alipoonekana na kufananishwa na mtu jambazi au mhalifu, lakini wapo ambao walimuona kwa macho ya tofauti kuwa hakuwa mhalifu. Katika dunia hii wapo wanaokataa ukuu wa Mungu, ingawa katikati yetu na kutokubali kabisa kuutumia, na wapo wanaouona na kuutumia.
Haleluya.
Amen.
Wakati akiwa msalabani kulikuwa na misalaba miwili ambayo ilikuwa mmoja upande wa kulia na mmoja mkono wa kushoto.
Amina. Amen. Amina.
Hawa wote walikuwa ni wanyang'anyi.
Amen.
Wanyang'anyi hawa walikuwa wametenda makosa, walikuwa ni wezi kweli kweli.
Amina. Amen.
Lakini Yesu akiwa katikati yao hakuwa na dhambi wala kosa lolote.
Amina. Kabisa.
Mnyang'anyi mmoja akaanza kumdhihaki, akamwambia, umeokoa wengi, si ujiokoe na wewe pamoja na sisi?
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yule mwingine akasema, wewe nyamaza, huyu hajatenda kosa lolote, lakini amekuja kusulubiwa.
Amen. Kabisa.
Ni heri sisi ni watenda dhambi, heri sisi tumefanya makosa haya.
Amen. Amina. Amina.
Yesu alipomsikia yule mnyang'anyi mmoja akamwambia hivi, leo amini amini nakwambia tutakuwa pamoja peponi.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Hii inatufundisha kuna ambao watamkubali Yesu Kristo na kuna ambao watamkataa.
Amen.
Amina.
Sasa hapa sitaki kuongelea ni wapi watamkataa na ni wapi watakaomkubali.
Amen. Amina.
Kila mtu anajua wapo wanaomkataa Yesu kwamba siye Mungu.
Amen. Kabisa.
Sema amina. Wakati sisi tunamuita ili apate kututendea mambo mazuri, wengine wanatuona tumepagawa, wanatuona sisi tumechanganyikiwa, sisi tumekosa kazi za kufanya.
Amina. Amina. Kabisa. Amen. Amina.
Yesu anawaambia wale wanaoamini na kumuita na kumkubali watakuwa pamoja naye peponi.
Amen. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ukiwa unamwamini Yesu utakuwa mahala pema kila wakati.
Amen. Amina.
Hata wakikuandalia mahali pabaya hayatakupata mabaya.
Amen.
Hata wakikuandalia mitego, mitego haitakupata.
Amina. Amen. Amina.
Wakati huo yule mnyang'anyi mmoja alienda pamoja na Yesu peponi kwa sababu ya kumkubali, kwa sababu ya kutambua hakuwa na makosa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema haleluya. Sema amina yenye ushindi kabisa.
Hallelujah. Amina.
Hii inatuonyesha kuwa Yesu Kristo anatangaza ufalme wake katika mazingira yale alipoonekana na kufananishwa na mtu jambazi au mhalifu.
Amen. Amina. Amen.
Lakini wapo waliomuona kwa macho ya tofauti kuwa hakuwa mhalifu katika dunia.
Amen. Yeah.
Kumbe ukimfuata Yesu na wewe utafananishwa na mhalifu.
Amen. Amina.
Utafananishwa na mtu aliyechanganyikiwa.
Kabisa.
Utafananishwa na mtu ambaye hataki kufanya kazi.
Amina.
Utafananishwa na mtu ambaye umekosa mwelekeo.
Amen. Amina Baba. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu alipotangaza kwamba yeye ndiyo mfalme, kuna watu walimshangaa sana.
Amen. Kabisa.
Hata Pilato mwenyewe anasema wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi.
Amen.
Akanyamaza kimya.
Amina.
Akawa anamchokoza anamwambia hausemi neno, na kuuliza tena, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Amen. Amina.
Akasema ni wewe wasema.
Amina. Yes.
Baadaye pale msalabani, baada ya kukata roho, wanamwekea anwani ya Kiyahudi kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Amen. Amen. Amina.
Wenyewe maadui wakamtangaza kwamba huyu ndiye mfalme.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo. Ndio maana usipende sana kujitetea.
Amina. Amen.
Usipende sana unapopita kuanza kujilinda na maneno.
Amina.
Wacha wakupige, wacha wakuseme, lakini mwisho wa siku ndio watasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen. Amina.
Hakika huyu alikuwa ni mlokole.
Amina.
Hakika huyu alikuwa na Yesu ndani yake.
Amina.
Watu wengi wanapenda kujitetea.
Amen. Amina.
Wakiulizwa jambo wanapigana.
Amen.
Wacha Mungu aliyoko ndani yako akupiganie.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hakika utakuwa mahala pema peponi.
Amina.
Nataka Yesu akuweke mahala pema katika jina la Yesu. Mtu akiambiwa hivyo anaona kama amewekwa anaenda kufa.
Amina. Kabisa. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna kukaa mahala pazuri kabla hata hujafa.
Amen.
Raha iko hata hapa duniani.
Kabisa.
Kila siku nawaambiaga watu, usitegemee kwenda kula kuku kule mbinguni.
Amen. Amina.
Kuku wa kienyeji kule hakuna, na kule hakuna kuoa wala kuolewa.
Amen. Amina.
Siku moja Mafarisayo wakamuuliza maswali, wakasema, wakamwambia, Bwana sikiliza, kuna mtu mmoja alikuwa na mke wake.
Amen. Amen. Kabisa.
Sasa yule mke akafa.
Amen.
Yule mtu naye akaona hapana, siwezi kuishi peke yangu, ngoja nioe mke mwingine.
Kabisa. Amen. Amen.
Akaoa na wa pili.
Amina.
Wa pili naye akafa.
Amen.
Akatokea akasema hapana, lazima nioe tena.
Amina.
Akaoa watatu mpaka wakafika 7.
Amen.
Wakamwambia sasa kule mbinguni ni nani atakayeenda kuwa mke wake?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani walifikiria kamtindo ka duniani kataenda kuendelea na mbinguni.
Amen. Kabisa.
Kumbe mbinguni hauwezi kujua huyu ni wa kike wala huyu ni wa kiume, kwa sababu kule hakuna jinsia, kule zinaenda roho.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina. Na hakuna kuolewa wala kuoa.
Amina. Amen. Amina. Kanisa, makofi na vigeregere kwa Yesu. Amina. Asante Baba.
Sema ameni yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.